Baba. Ehe. Niambie kitu. Anayetawala nchi ni nani? Rais wetu anaitwa nani? Ni baba ni mama? Haya, spika wa bunge. Wacha wewe.
Wanatumbukiza nchi kwenye moto sasa.
Haleluya! Jirudishe katika ulimwengu wa roho. Tambua wewe ni jeshi ambalo Bwana ana uwezo wa kukutumia katika madhabahu. Wewe ni mmoja ambaye una uwezo wa kusimama kama rais wetu, kama spika wa bunge, ukasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sijawahi ona mwanamke akaacha mwanake. Sijawahi ona mwanamke ukiona ameacha ujue ndani ya nafsi yake kumepunguka. Baba anaweza akakuacha, lakini mama analea watoto, alafu baba anarudi ni wa kwangu. Lakini alikuwepo shujaa mmoja akasema, hata ukienda mimi nitabaki na Mungu wangu, tutakula chainizi, tutakulalia nyungu mpaka itimie. Hey! Unaweza, una na mimi nina sema, mimi ninaweza. Ukiamua kubadilisha mambo na mambo yanabadilika. Sisi wote hapa ni watoto wa baba mmoja. Isikutishe sijui mimi siwezi kutoa kwa sababu natokea kule, watoto wa baba. Anapoonekana askofu wetu wa Kipentekoste anaendesha gari, tunaheshimika wa Pentekoste katika ulimwengu wa roho, hata katika ulimwengu wa mwili, maana wanatambua kuna watu wanaoweza, hata sisi tunaweza. Haleluya! Haleluya! Mimi namwambiaga baba, namwambia baba, katika watu ninaojiamini ni mimi. Hata tungekuwa hatuna kitu, namwambia Mungu wetu anaweza. Ni ramani yetu bado haijafika, maana kila mtu yuko na ramani katika maisha yake, yuko na ramani katika maisha yake. Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Amen. Fire. Amen. Amen. Ninaweza katika yeye anitiaye nguvu. Amen. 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 Muda hatuna, ila natamani kulikuwa kumelala. Ndio maana Mungu akasema sema nao kidogo. Wamezoea kuchangamshwa kwenye sifa. Sasa Mungu akasema tanguliza hiki, andaa mioyo ya watu. Kuna mtu amechoka, amekuja kwa sababu anampenda tu Mungu, amemheshimu Mungu kwa ajili ya askofu wake, lakini akiangalia nyumbani ameacha mauzi, kila kitu, lakini amesema kwa sababu ya kukupenda Mungu nitakuwepo hapa. Na kwa sababu tumekuwepo hapa, basi utukufu ni wa Bwana. Haleluya! Haleluya! Amen. Ukiamua yanawezekana. Akiwepo mwanamke nyuma, yani mwanaume amini, akiwa na ujasiri unatoka. Mwanamke usilie, unalia, unajifuta machozi, unasema Bwana uko na mimi. Haleluya! Usikate tamaa, wewe ni shujaa. Na watu wote wanaopitia mapito magumu ndio wale mashujaa. Baada ya ushindi kuna thawabu ambayo Mungu anaiachilia katika maisha yao. Amen. Ukivumilia baada ya tabu hiyo, Mungu anaenda kukuheshimisha. Mlikuwa hamna jina kwenye ukoo wenu, Mungu anaenda kuachilia jina kupitia wewe uliyekubali kumheshimu Mungu na kumpenda Bwana. Haleluya! Tuwainue watumishi wa Mungu hao, tutaona mafuta yakiachiliwa kwao hapa mlima wa Mzeituni watapaki magari wengi, maana ameshaaminiwa. Likishaachiliwa tu, linaloshikiliwa ni la yule mbeba maono. Kwa hiyo ukijijua wewe ni mbeba maono hata kwenye familia, chochote unachopambana nacho unakuta ndio kinafeli. Usikate tamaa, inuka, kaza moyo, pambana, ushindi upo. Iwe ni baba uwe ni mama, unataka kuanza ratiba ya kitu fulani, ndio.
Kiroho kwa jina la Yesu. Amen. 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 Tumechoka jamani. Amen. Ni kwa nini tunaonekana wahitaji sana walokole? Ni kwa sababu hatujajua mambo ya rohoni ambayo yamefunuliwa kwa ajili ya maisha yetu. Tukitoa tunanung'unika. Tukitoa hapa tumetoka tu hapo tunashikana wawili wawili. Wewe unasemeje kuhusu kile? Unasemeje kuhusu ule mchango? Unafuta yote. Amen. Umemtolea Mungu ka 10,000 ambako likafichwa, umewanyima hata watoto, ukasema nimtolee Bwana. Ukitoka pale unashikwa, sema na accuser. Accuser na kushika mkono. Wewe ndio wewe na hela kila siku, sema ndiye mimi ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Amen. Amen. Wengi tunaharibiwa baraka zetu na mafanikio yetu kwa ajili ya kuamini mtu wa pili. Ikiwa sauti ya kwanza Mungu amesema fanya, sasa adui anamleta mtu wa pili baada ya kutoka kwenye hilo lango. Ulichokiahidi unaenda kukikataa. Unaanza kupigiwa simu kwenye nadhiri uliyofanya nini? Uliyeiweka mbele za Mungu, unaonekana ni mpumbavu usipoichengua nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Mpumbavu ana ufalme. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho unamwamini Mungu, hiki nitakifanya, usihubiriwe na mtu yoyote, maana utumishi huu unamhitaji mtu shujaa mwenye moyo mkuu anayeweza kusema mahali hapa nitaweka kitu changu na hichi kitu kitaniletea faida. Haleluya! Haleluya! Askofu wetu anaenda kuendesha gari. Tusione wivu. Amen. Na lile gari ni kwa faida yetu. Limesemwa hapa kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kuendea makanisa na makanisa. Kuna watu wanaona gari ni starehe. Gari sio starehe. Gari linawarahisishia watumishi wa Mungu kwenye kazi. Amen. Amen. Na baada ya kutoa, na wewe kipo kitu unachomwamini Mungu ataenda kukutendea. Siwafichi, mimi nimeona faida kwenye utoaji. Hata na wengine wameona, na wewe utapata nafasi yako ya kusema kuna faida. Miaka 20 niko natafuta mtoto, lakini Mungu alikuwa anasema fanya tu, fanya tu. Hapo katoto kalikuwa kananisumbua hapo, ni katoto ka ushuhuda. Nikabadilisha akili yangu na mtizamo wangu, nikasema situmiki au ninatoa kwa sababu ya madhabahu ya mume wangu, ninamtolea Bwana. Usikate tamaa. Ndani ya miaka 20 ndiyo na mimi Bwana amenikumbuka, ramani yangu ikafika, na mimi Bwana akanifutia machozi. Na wewe kupitia sadaka yako Mungu atakufutia machozi. Tumechoka mwe. Familia yenu tu kila siku ionekanike ni ya ziada. Waambieni familia yenu inaitwa nani? Hebu mmoja aseme. Mmoja aseme familia yako inaitwa nani? Mama Sangula. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ichoshe. Kuna familia zingine mpaka nyie mmezalaulika, wanasema akisa nongi tukungula nongi ise. Unafikiri wanamsubiria tu kwa jina? Wanasubiria kuna kitu. Rudi misibani uangalie. Wamama wanalia ejo ejo, wakiona familia iliyoingia na vipeto vya michele, tata tata, wanasaidiwa mpaka na kubebwa. Ujue kuna kitu. Amen. Wanasema waambieni tu familia ya fulani ya Mwasalianda wasije wakachukia, kwa maana ili jambo limetokea. Nyie ni waziada. Tufike sehemu tuchukie, na tutachukia na kutenda matendo ili